Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Juma Lokole. Bwana Juma Lokole bwana ameamua kutoboa siri nzito kuhusiana na mwanadada mrembo kabisa kutoka hapa Tanzania, anafahamika kwa jina la Hamisa Mobetto. Bwana Hamisa Mobetto bwana, watu wengi sana wamekuwa wakimuandama kutokana na situation ambayo amekuwa akijiweka. Kwa mfano, kuna hizi rumors ambapo kuna vitu vinasemekana kwamba Hamisa Mobetto huwaga anachagua sana wanaume wa kuwa nao, hususan anaangalia zaidi suala la kipato. Yani kama mwanaume hana kipato, basi Hamisa Mobetto hana mpango naye, na Hamisa Mobetto lazima atadate na mwanamume ambaye yuko vizuri kiuchumi. Hiyo ni kutokana na dating history ya Hamisa Mobetto, kwa sababu hapo awali kabisa alikuwa akionekana wazi wazi akiwa yupo katika mahusiano na Majizo, ambaye huyu Majizo bwana ni mtu ambaye yuko vizuri, ni moja kati ya media tycoon hapa Tanzania, ni mtu ambaye anamiliki media mbalimbali kama vile EFM na TVE. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko na pesa. Huyo ndiye mwanaume ambaye alikuwa na date naye Hamisa Mobetto na akapata naye mtoto mmoja wa kike. Lakini baada ya Majizo, mwanaume mwingine ambaye alikuwa katika relationship na Hamisa Mobetto ni Diamond Platnumz, kama tunavyoelewa kwamba ni moja kati ya vijana ambao wako na pesa hapa Tanzania. Na huyo ndiye mwanaume ambaye inasemekana kwamba amezaa naye mtoto mmoja wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Dylan ama Abdul. Lakini pia tukamwona Hamisa Mobetto akiwa yuko very close na Rick Ross, which means kwamba Hamisa alikuwa katika relationship na Rick Ross kwa muda fulani hivi then akarudi. So mambo yalikuwa ni mengi sana, na kama inavyoeleweka kwamba Rick Ross ni mmoja kati ya watu ambao wana pesa zaidi duniani, hicho kitu kinafahamika kimataifa au vibwana. Lakini sasa hivi tumemwona tena akiwa yuko karibu na Aziz Ki. Huyu ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi zaidi, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba wake pale Yanga kwa msimu huu ni kwamba amelipwa takribani zaidi ya milioni 300 400 na kuendelea, kutokana na kiwango pamoja na performance ya msimu wake uliopita. Kwa hivyo basi inafahamika wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba Hamisa Mobetto bwana ana date na Aziz Ki, na kwa mujibu wa Juma Lokole bwana ni kwamba amekuja kutoboa siri kwamba ndoa ipo njiani, kwani tayari Hamisa Mobetto ameishaandikiwa barua ya posa, lakini pia vile vile hata mahari imeshalipwa nusu, na inasemekana kwamba mahari ya Hamisa Mobetto ambayo ilikuwa inahitajika kulipwa ni milioni 30, na katika hizo milioni 30 za mahari tayari milioni 15 imeshalipwa. Kwa hiyo ndoa inakaribia hivi karibuni. Lakini pia vile vile Juma Lokole akatoa kama breaking news nyingine kwenda kwa mashabiki wa mpira hapa Tanzania, wanatakiwa wafahamu, hususan mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Inasemekana kwamba Aziz Ki anakaribia kuondoka nchini kutokana na kwamba ameshapata timu nyingine, nchi nyingine ambapo anatakiwa aende kukipiga huko. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nataka msikilize mwenyewe Juma Lokole alichokuwa anakielezea kiundani zaidi kuhusiana na hiyo issue.
Ukisikia mwali kakimbia na jungu la pilau ndo hii sasa. Mwali kakimbia na jungu la pilau. Jamani, nikiwa na umbea mimi nasikia raha, mwili unanisisimka, vipele vya raha vinanitoka mwilini. Jamani, huu ni umbea wa moto na ni mkubwa. Acheni kazi zote nisikilizeni na hutubia taifa. Dada yenu jamani, dada yenu kachumbiwa juzi, kama sio weekend iliyoisha hii, kachumbiwa. Barua kashatolewa, barua ya posa, kashachumbiwa, kataka mahari ya milioni 30 za Kitanzania. Bwana harusi ametoa milioni 15, bado milioni 15. Na mkumbuke kwamba kaka bwana harusi anahama timu. Bwana harusi anaenda zake huko timu nyingine msimu huu ikiisha. Kilichokuwepo, bwana harusi anataka kuoa haraka aondoke na mke wake Uarabuni, sio Tanzania. Sasa tumuombee dada yetu, anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. Tamko limetoka, anataka kuolewa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kesho kutwa. Umeelewa? Are you under?
Understanding my guys people, anataka kuolewa kabla ya Ramadhani. So taratibu zote zinaendelea sasa hivi. Najua utashtuka dada, nimejuaje? Mi ndo naitwa Juma. Juma mambo yote. Ah, by the way, nimefurahi. Hongera sana dada yangu, ukawe mke bora, utulie, umzalie watoto. Sasa yule aliyezalishwa ina
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo, ni kwamba Juma Lokole bwana ameamua kuzungumza hayo mazito kuhusiana na hiyo issue. Hajaweka wazi wazi bayana, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapo mwishoni nadhani utakuwa umesikia pia Juma Lokole kama vile amedokeza kwamba sasa yule aliyezalishwa itakuwaje. It means kwamba kuna hizi rumors nyingine ambapo inasemekana kwamba Aziz Ki kuna mwanamke mwingine huko alishawahi kumpa ujauzito na tayari ana mtoto, lakini huyo mwanamke ambaye Aziz Ki amempatia ujauzito hayuko naye katika mahusiano. Lakini ndo hivyo sasa, breaking news ndo hiyo ameitoa hapo Juma Lokole kwamba by the time ni kwamba Hamisa Mobetto anatarajia kuolewa na tayari process hizo za harusi zimeshaanza kufuatiliwa. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba hapa kuna caption hapa inasomeka kwamba nacheka kama mazuri, dada anaolewa kesho kutwa. Hii ni caption ambayo Juma Lokole amekuja kuiandika kusindikiza hiyo video ambayo alikuwa anaelezea hilo swala. Akaendelea kusema kwamba nacheka kama mazuri, dada anaolewa kesho, anaolewa kesho kutwa. Mahari tayari, kichwa kitenesi, yani milioni 15 bado 15 watalipana ndani ya ndoa. Umeona bwana. Akaendelea hapa kusema kwamba si mnajua tena kichwa kitenesi msimu huu ukiisha anaondoka, anaondoka. Umeona eh? Anaondoka anaenda Umangani kwa sababu ameshapata kazi. Sasa hapa anaposema kichwa kitenesi nadhani ndo alikuwa anamaanisha Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki huwaga anapakaga bleach kichwani. Kwa hiyo wadau wengi sana huwaga wanasema kwamba huenda kwamba inasemekana kwamba kichwa chake akishapakaga zile bleach anaonekana kama vile kitenesi. Okay, akaendelea kusema kwamba bwana anataka kuoa kabla ya Ramadhani mwezi huu, yani manake huu mwezi huu wa pili usiishe ili aweze kupikiwa futari na mke wake. Sasa kule kazini sasa. Kule kazini kwake kumbe walimpa kazi dada kuwa aende kumragai ili asikubali kuondoka nchini. Kusudi ni kwamba amwage wino pale pale. Matokeo yake sasa kanogewa, kaka anataka kuoa na kuondoka naye. Je, dada yetu ataweza maisha ya ndoa? Maana akiolewa lazima akaishi umangani na mumewe. Itakuwaje sasa? Ndoa hizi za kuishi mbali na mume zina mambo mengi. Tuombe Mungu kwa kweli. Nimefurahi kusikia dada anaolewa, basi tu mtaniita mnafiki. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.